Mfanyabiashara huyo mkazi wa Pangani inadaiwa kwamba alikwenda kwenye serikali ya kijiji cha Mseko na kuomba kibali cha kuvuna mbao 100 ambazo alizilipia, lakini baadaye ilibainika kuwa alivuna mbao zaidi ya 400.
Alienda kwenye serikali ya kijiji akasema kwamba ninaomba kuvuna katika msitu wenu mbao 100. Serikali ya kijiji ikamruhusu, ikaandika kibali, barua, ikamwandikia barua kwenda TFS kwamba huyu bwana tumemruhusu avune mbao 100. Lakini yeye akavuna mbao 400 na zaidi. Huu ni uhujumu uchumi. Wewe umepewa kuvuna mbao 100, lakini TFS pale ukalipia mbao 280. Walibezi kwenye kitu gani?
Akizungumzia swala hilo, mtendaji wa kijiji cha Mseko Lameck Yohana amesema kuwa amesikitishwa na kitendo hicho cha mfanyabiashara kuhujumu kijiji.
Utaratibu wetu baada ya mteja kuvuna, hatua ya upigaji nyundo lazima sisi tuwepo kama kijiji ndio mali. Sababu msitu ni wa kijiji moja kwa moja. Na kitendo cha yeye kutoa kinyemela, yeye kupigwa nyundo kinyemela, sisi tumeshindwa kumuelewa na maana gani. Yaani tumezungukwa na watu wawili, tumezungukwa na mteja, tukazungukwa na TFS.
Na hapa mfanyabiashara huyo Emmanuel Zabron akaeleza namna tukio hilo lilivyotokea, huku Takukuru wakitoa maagizo kwa viongozi wa TFS wilaya Pangani.
Hizo zilizozidi ukitoa hiyo 282 ndio kwa tukasema okay, kwa sababu hali ya hewa ni ngumu ya mvua, acha basi tuzitoe, tusizitumie, tuzipeleke kempo. Alafu nitoke hapa niende halmashauri, niende nani wapi TFS, nipitie na Mseko ili niite timu nzima waje wazikague na kuzigonga kwa sababu sikuzitumia.
Tunawatafuta maafisa wale wahusika wale wa TFS waliohusika, wanakwepa kwepa tangu juzi. Lakini mimi naomba nitumie nafasi hii kusema kokote walipo, tunatoa leo tu, kesho wao wameripoti ofisini wenyewe.
Kwa mujibu wa mkuu huyo wa Takukuru ni kwamba baada ya uchunguzi kukamilika, watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.